Mambo vipi mzee wa mastori ya Bongo, na hizi ni stori ambazo nakuletea hapa za kimichezo kabisa ambazo zinaweza zikawa zimetufikia hivi punde, ambazo hizi ni sababu ambazo zitapelekea dabi ya Kariakoo kuchezwa au kutokuchezwa. Yes, tufahamu kuwa Juni 15 itakuwa ni dabi ambayo itachezwa hapa, ambao ya mara ya kwanza iliahirishwa tarehe 8 Machi, ambayo imepangwa ratiba mpya kuchezwa mechi yenyewe ambayo ni tarehe 15 mwezi wa 6, ambapo Yanga wapo kwenye misimamo yao ile ile ya kutokucheza mechi. Lakini hizi ndo sababu ambazo zitapelekea Yanga kucheza mechi au kutokucheza mechi. Endapo Simba na Singida United kesho wakatoka through au Simba akapoteza, basi dabi itakuwa hakuna. Lakini Simba akiendelea kushinda mechi zake ambazo zimebaki, basi Yanga wanaweza wakarudi mezani na kujifikiria kucheza dabi yenyewe. Kwa sababu gani? Maana Yanga hatakubali kupoteza ubingwa mbele ya Simba kwa sababu ya kutokucheza mechi. Endapo Simba atapoteza gemu yoyote ambayo imebaki, ambayo kabla ya Young Africans, Young Africans kabakiza mechi mbili pamoja na ya Simba itakuwa ya tatu, lakini Simba atakuwa amebakiza mechi tatu pamoja na Yanga itakuwa mechi ya nne. Lakini Simba akipoteza gemu yoyote mbele ya hizo gemu nne, basi Yanga anaweza akagoma kabisa kucheza dabi yenyewe. Maana Simba akipoteza kesho dhidi ya Singida United, basi Yanga atakuwa mbele ya pointi 4, ambapo asipocheza dabi yenyewe akipokonywa pointi 3, basi atakuwa bingwa kwa pointi 1. Lakini Simba akidraw kwa kesho, basi Yanga atakuwa amempita Simba kwa pointi 3, ambayo asipocheza dabi itakuwa kuna draw ya pointi, ambapo Yanga atakuwa bingwa kwa magoli mengi. Tunajua kuwa Yanga anaongoza magoli mengi, amefunga magoli mengi sana msimu huu, kwa hiyo hatakuwa bingwa kwa magoli. Lakini endapo Simba ataendelea kushinda mechi zake ambazo zimebaki, basi itabaki mechi moja ambayo itaamua bingwa, ambayo itakuwa ni dabi yenyewe, na Yanga hatakubali kupoteza ubingwa kwa sababu ya kutokucheza mechi. Basi Yanga watarudi mezani na uongozi mzima wa Yanga utarudi mezani, na basi watakubaliana kucheza dabi yenyewe tarehe 15. Kwa hiyo dabi kuchezwa inategemeana na mechi ambazo zimebaki hivi sasa kati ya Simba na Yanga. Simba anatakiwa asipoteze gemu hata moja, Yanga napo anabidi asipoteze gemu hata moja kwa draw au kwa kufungwa. Basi ikitokea hivyo, basi itakuwa imebaki mechi moja ya dabi ya tarehe 15 ambapo Yanga atakuwa anaongoza ligi kwa pointi 1, lakini wakicheza dabi basi tutajua hapo ndo tutamjua bingwa ni nani, ambao mechi ambayo hiyo dabi ya tarehe 15 ndo itaamua bingwa, na itakuwa ni gemu ya mwisho, na nafikiri itakuwa imebaki gemu moja mbele ambayo ligi itatamatika tarehe 20 ya mwezi wa 6. Nini maoni yako juu ya hiki? Hizi ndio sababu ambazo dabi inaweza ikachezwa au kutokuchezwa. Usisahau kusubscribe katika channel yetu ya Mastori ya Town au Mastori ya Bongo. Au unasemaje? Pia like na kucomment hapo chini. Asante.